Kwa majina naitwa Mwasiti Abduli, natokea shule ya sekondari Yakobi kidato cha sita. Pia ni mzazi wa pili, yeye huwa anausukumiza ule mzigo kwa mwalimu pekee. Mfano, kuna shule zipo karibu na mwanafunzi siku ya kuripoti unakuta mzazi anamtuma mwanafunzi kama kipasel, yaani anamaanisha unakuta anampandisha bodaboda anaenda mwenyewe. Hatukatai kuna dharura, lakini wazazi humu ndani kuna wazazi na mnafundisha. Tunaomba, tunajua kwamba yani hayo majukumu yenu ndio yanayotuwezesha sisi kusoma kwa sababu ya mchango wenu, ila kuna kitu kinaitwa kupunguza ubize. Siku moja moja fuatilia. Siku ya kwanza umetoa udhuru, umemwambia jirani nenda kwenye kikao, au jirani utaniwasilishia iliyowasilishwa, lakini wewe kuenda kwako pale unaweza ukamkagua mtoto wako vizuri na ukajua anaendelea vipi. Huwa wazazi wanakuwa na lawama nyingi sana, hii shule sijui mtoto kafeli, kafanya hivi na vile, lakini ni jambo ambalo tunajisahau au mnajisahau wazazi kwamba ushirikiano hakuna. Mtoto hujui miezi 6 anaendelea vipi, shuleni hujenda ukauliza matokeo yake na vitu vingine. Mtoto siku ya kwenda shuleni yuko na mizigo, ana michango yake, anaenda kujiripotisha mwenyewe, akiulizwa hiki na kile, mpaka tena apige simu arudishe majibu. Lakini kama ungekuwepo mzazi, ungekuwa ni urahisi zaidi. Na unamwamini vipi wa bodaboda unampa mtoto wako wa kike? Mfano mimi umenipandisha bodaboda, naenda shuleni, haya kanishusha njiani, kanitolea kisu, unafanya nini? Hakuna kitu unachofanya. Kanishusha njiani, kaniambia haya mama, tumalizane. Na mimi nikifika shuleni tayari nimedhalilishwa. Kuna mwingine ni mwoga wa kwenda kutoa ile taarifa, bwana mimi nimefanya kitendo hiki na kile. Pia nilikuwa naomba kwa wakuu wa mashule na idara kubwa kubwa kwamba kuna ile huduma ya ushauri na unasihi ziongezwe mashuleni, na wale ambao wanahusika wawe na ile lugha. Unajua hata biashara yoyote ni lugha, kwamba mtoto mimi naweza nikafika pale na migogoro 1 2 3 kadha wa kadha, na yule asiuchukulie udhaifu wangu, bali anilee mimi na kunisaidia. La mwisho kwa wazazi, migogoro yenu msiwahusishe watoto. Mkigombana, hata kama ni wazazi wawili mmegombana, fanya lile jambo, yani wewe toka nalo kana kwamba hakuna kilichotokea. Tofauti zenu ziacheni, mtoto mumlee. Mtoto anakuja shuleni akiwa na mambo mengi sana kichwani kwake, atapigwa, anafeli, atafanya nini, lakini kumbe kuna kitu kinaitwa, yani kama anakuwa haelewi. Sasa mimi mfano natokea mbali, baba anaza kwake, mama anaza kwake, likizo nimekaa katikati, njoo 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 njoo, naenda wapi? Hakuna nakwenda. Na wale pia wanaotoka mbali, wazazi muongeze ule ushirikiano na walimu. Fuatilia mwanangu, sawa, hujiwezi kwamba kusema nitoke labda Dar es Salaam nije mpaka huku na mtoto nimlete nimrudishe. Hapana, isipokuwa inatakiwa unakuwa na mawasiliano. Unakuta mzazi umeshapita mwezi, siku ndo anaulizia, hello, Mwasiti alifika? Sawa, alifika, lakini kama sikufika kwa wakati, nimefika yani wiki 2 nyuma, wakati itakiwa iwe mwezi mzima. Kuna kitu cha kupunguza ubize, tutenge muda wa kuwa na watoto wetu. Kwa majina naitwa Mwasiti Abduli, natokea shule ya sekondari Yakobi kidato cha sita. Asanteni.